Bwana Yesu apewe sifa mara nyingine. Leo tunajifundisha kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunachukua sasa mlango wa 6 wa mafundisho ambao ni Foundational Teachings for the Believer, ambapo tukasema ya kwamba haufundishi ama hatujifundishi mambo haya ili tujue tu, lakini tunajifundisha ili wale ambao watakaookoka tunaweza tukawaongoza katika darasa na tukawaonyesha na kuwafundisha njia za imani ili waweze kusimama vizuri katika imani. Na nina furaha kubwa mno kwa sababu ninajua ya kwamba tunaye watu ambao hivi sasa wanaweza endeleza watu katika mafundisho hata tukianza darasa la wale ambao waliokoka hivi majuzi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yako. Na leo tunapojifundisha kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwanza ningetaka uelewe ya kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Mara nyingi utapata ya kwamba sisi wahubiri tuna quote Joel chapter number 2 verse 28 and verse 29, ambapo inasema, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. And also on my men servants and on my maid servants I will pour out my spirit in those days. Huwa tunaangalia maandiko hayo, lakini nataka kukuambia kwamba sio kwa unabii Yoeli peke yake hii ahadi ilitolewa. Ukiangalia katika Old Testament tutaona, na niposa ningependa kwanza tujue tangu mwanzo, hata kabla ya Agano Jipya, Mungu alinena kuhusu Roho Mtakatifu ambaye atakayempeana kwa kanisa ambalo litakuwepo nyakati za mwisho. Na nikasema ya kwamba hatuwezi elewa Agano Jipya kama hatuna ufahamu wa Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale limebeba mambo ambayo ni ya kiunabii inayotimia katika Agano Jipya, na yale ambao yananenwa katika Agano Jipya yatatimia kwa wakati wetu. Praise the Lord. Na nataka tuone ya kwamba Roho Mtakatifu, kupeanwa kwa Roho Mtakatifu, neno ambalo linalotumiwa is the outpouring of the Holy Spirit. Yeah? Outpouring of the Holy Spirit, transitioning from empowering specific leaders to indwelling all believers under the new covenant. Ya kwamba itakuwa huyu Roho atapeanwa kwa watu wote, waaminio wote katika Agano Jipya, ni ahadi. Na tukiangalia hiyo Yoeli mlango wa 2 na mstari wa 28 na 29, tutaona pia Ezekieli mlango wa 36 mstari wa 26 hadi wa 27. Tunaona ya kwamba Yoeli anaposema ya kwamba Bwana anaongea, I will pour my spirit upon all flesh, Ezekiel naye anasema I will create a new heart and a new spirit within them. Yeah? This promise is a promise of transformation, is a promise of a power that will transform waaminio. Nikiangalia Agano la Kale, wale waaminio walikuwa katika Agano la Kale, kwa hakika hakuna transformation walikuwa napata. Na ndio sababu ungepata ya kwamba wamewekewa sheria. Mimi huwa ninalinganisha imani yao na kubadilika kwao kama kubadilika kwa yule mtu ambaye amefungwa gerezani. Unaweza pata mtu ameshikwa na wizi akafungwa gerezani na kupelekwa pale gerezani, yeye asipookoka anaweza kuwa transformed, ya kwamba akitoka kwenye gereza hataiba tena, kwa sababu anajua madhara ya kuiba, lakini hajaokoka.
Hiyo sasa ndio tunaita reformation. Ninaona kana kwamba wale watu walikuwa tu nakuwa reformed. But true transformation, ile kubadilika kwa moyo, kuko katika Agano Jipya, ambapo Yesu Kristo anapomuokoa mtu, Roho wa Mungu anapoingia ndani ya huyo mtu, huyo mtu anakuwa transformed, anakuwa kiumbe kipya. And that's why in Ezekiel tutaona hiyo, tutaiangalia kwa sababu ilikuwa inazungumzia a new heart, yeah, and a new spirit within, ambayo itatusaidia kuwa watakatifu, itatubadilisha tuwe watakatifu katika kazi ya Bwana, yeah? Na tuwe na uhusiano wa karibu na Mungu. That transformation will empower us for holiness and to service to God and help us to have intimate relationship with God. Hiyo ndio ilikuwa ahadi. Now let us look at the Old Testament promises and the context. If we look at Joel chapter number 2 verse 28 and verse 28 and 29. Joel chapter number 2 verse 28 and verse 29. Inasema vizuri sana. Nataka tuangalie neno kwa neno. Inasema, and it shall come to pass afterward. Sio wakati huo, afterward. Something must have to happen. So that afterward refers to Christ, to the new dispensation, to the times of grace. Afterward, when God does with the Old Testament, afterward, when Jesus comes and be crucified and rises from the dead and ascends to heaven, afterward. Hiyo afterward inaongea kuhusu baada ya Agano la Kale kufungwa, baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka na kupaa juu mbinguni, hapo ndio afterward inakujia. Anasema, and it shall come to pass afterward that I will pour my spirit. And look at that word, spirit is in capital S. It refers to the third personality of God. Tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu in the triune, he is God. I will pour out my spirit on all flesh. I want you to consider the terminology, I will pour. Nitamwaga. Ni kumaanisha ya kwamba hatakuwa na kipimo. Unajua kitu ambayo inamwagwa haina nini? Haina kipimo. Na ndiposa naweza jazwa leo na kesho nitamani kujazwa tena, maana Mungu wangu hanipimii Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Pastor, unaweza jazwa mara mbili. Hata wacha mara mbili, hata mara 10, hata 20. Praise the Lord. Hata kuna wakati mwingine inabidi kama Mkristo ambaye anataka kujiweka katika mizani, unakaa unasema, unamwambia Bwana, nimekuja mbele zako, sitaki zile ndimi za zamani, zile nimezoea, sitaki kuenenda na ile maombi ambayo huwa ninaomba ya kama kawaida. Nataka leo kwa ibada hii unijaze na Roho wako Mtakatifu, unijaze mara nyingine. And it happens, it happens. Mimi hujipata hivyo. Sijui kama kuna Sunday huwa inaruka bila kujazwa na Roho Mtakatifu in worship. Namwambia Bwana, nijaze mara nyingine, nijaze, na ninangojea na anijaze. Namwambia sitoki hapa mpaka unijaze, sitoki kwa haya magoti mpaka unijaze, na ninapata ya kwamba ninajazwa na Roho Mtakatifu. It's a promise. Praise the Lord. And we receive it by faith. We receive him by faith because he's a person. Now, I will pour out my spirit on all flesh. All flesh. Iwe ni, when you talk about all flesh, haongei kuhusu wanyama na wanadamu na hizo vitu vyote. Hapana, anaongea kuhusu wanadamu. Na anaposema upon all flesh, anamaanisha ya kwamba wa kike, wa kiume, watoto, watu wazima, watu wachanga, watu wote. I'll pour my spirit upon all flesh. Then he says, your sons and your daughters shall prophesy. They will speak of things to come. Okay? They will speak of things to come. And that is about prophecy. When I preach, and tell people about the coming of Christ, I'm prophesying. When I talk about the everlasting life, when I talk about the rapture, when I talk about the millennial rule, when I talk about the lake of fire, I'm prophesying. Ninaongea kuhusu siku zinazokuja, mambo yatakayokuja kuja, na tunaambia kwamba your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams. Najua saa zingine unaweza shindwa kuhubiri, lakini wewe ni mzee na umejazwa na Roho Mtakatifu, utaota ndoto. Roho wa Mungu atafanya uote ndoto, na huwa ninasema ya kwamba ndoto sio kitu ya kupuuza ukiota. Iangalie na usikilize vizuri kabisa. Wewe ambao uko na Roho wa Mungu, if you have the Spirit of God in you, and sometimes the Lord would like to speak to you through dreams. Na hata mtu akija kuniambia aliota, aliota, nataka kujua akiota alikuwa ni mtu aina gani. Kwanza mtu akiniambia aliota na alikuwa amefunga akiomba akaota, nasikiza hiyo ndoto kwa makini. Praise the Lord. Kwa sababu it's a promise that your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. Wataona maono. They will be taken by trances na kuona maono, visions. Siku moja nitaongea kuhusu dreams, the difference between dreams and visions. A vision can come hata ukiwa umekaa kwa kiti hapo. Umekaa tu hapo, umekaa tu, pengine unafanya vitu zako ama unawaza vitu zako, ama umelala kale ka usingizi ka mchana kale, unabebwa tu eta trance. Unaenda unapelekwa mahali unaona vitu, alafu unastuka mara moja, ala, niko hapa ni kanisani nimekalia kiti, ama niko hapa ndani ya mja, niko ndani ya nyumba nimekalia sofa. Hey, unasema ala, na hiyo ndoto hiyo maono ni maono aina gani? So they shall see visions. That is the work of the Holy Spirit. And also on my men servants and my maid servants. Nataka uone ya kwamba hakuna gender inaachwa. And that's why we say in the new dispensation, the dispensation of grace, hatubagui kusema ya kwamba mwanamke hawezi kuwa mchungaji, hawezi kuwa mwinjilisti. Wanaobagua hawajaelewa hii. Hello? Hawajaelewa. On my men servants and my maid servants. In other words, men and women shall serve under the influence of the Holy Spirit. Nataka uelewe, ndio kwa sababu anasema men servants and maid servants. I will pour out my spirit. Inarudiwa tena. I will pour out my spirit. Nitamwaga, haitakuwa na kiasi in those days. Those days are these days. Sasa sio those. Hallelujah. Hizi ni siku ambazo unastahili kufurahia. Unastahili kulalamikaga mbele za Mungu hata iwe nini. Yeah? Mimi nataka tukomae, tufike mahali ambapo hatulalamiki. Siku zile imagine hange kuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Bwana mpaka apite process ya kutoa dhabihu, apelekea kina Harun ama makuhani, alafu amwambie Harun nitetee huko. Lakini siku hizi unaenda mbele za Mungu at any time unapotaka. These are the better days. Hizi ni siku ambazo hatustahili kukasirikia Mungu hata kidogo, maana tunaye Roho Mtakatifu anayejua udhaifu wetu hata tunapoomba. Tusipoomba sawasawa, anatufanyia maombezi. Praise the Lord. So these are the better days. Na hapo ndio unasikia hii ahadi ilikuwa from the Old Testament, that in those days I will pour out my spirit. God promises to pour out his spirit on all people without measure. Bila kipimo, sons, daughters, old and young, leading to prophecy or to prophesy, dreams, to dream and to see visions, transcending the temporary selective empowerment common in the Old Testament. This is what would happen in the Old Testament. Occasionally, A prophet would be taken by the Spirit of God occasionally, not at all the times. Angekaa hata miaka bila kusikia hiyo uzuri ama huo utamu wa Roho Mtakatifu. Okay? Sasa hii ahadi ilikuja kubadilisha hiyo yote. Imagine unakaa tu ukiwa mkavu. Hao watu walikuwa wanavumilia Mungu kweli. Yaani unakaa ukiwa mkavu hivyo. I cannot imagine myself without the power of the Holy Spirit. Yaani mtu hai kefege tu namna hiyo. Hauna kitu ndani yako. You are so empty, so dry. Walikuwa na sasa hiyo ni imebadilisha. Now the Holy Spirit is not here on temporary basis. He is here to stay with us. He is here to remain with us. So by that time he would come occasionally. Na alikuwa very selective. Hangekuja kwa kila mtu. Yeah? Sasa katika nyakati zetu anakuja upon all flesh, lakini siku zile hangekuja kwa kila mtu. Imagine. Mpaka Elijah siku moja akasema yeye ndiye amebaki peke yake in the whole Israel. Baba, nini nimebaki peke yangu? Mpaka Mungu akamwambia, nini wewe? Nina wangu 7,000 ambao nimejiwekea. Hao 7,000 hawana Roho Mtakatifu. Lakini imekujia Elijah. Unapata ni mtu mmoja, alafu inakaa, unasikia baada ya miaka 3.5 ndio tena Roho wa Mungu anakuja juu ya Elijah kumwambia kitu kingine. So he was, by that time, the Holy Spirit was so selective to who to visit, Of whom to visit at a particular time and for a purpose. But today, he is everywhere and he can, anaishi miongoni mwetu, yuko pamoja nasi. Hata sasa hivi ninapoongea namna hiyo, kama sio yeye, singeweza kufanya kile ambacho ninachofanya. Praise the Lord. Lakini wanadamu tu ni wale wale tu, tunamzoea, tunaona ni kana kwamba hayuko. Unaona maisha kama ni ya kawaida. Maisha haya sio ya kawaida. Maisha haya yanaongozwa na yako katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. He was promised in the Old Testament to bring what we can call internal transformation. Nimewaambia kwamba in the Old Testament, in the Old Dispensation, it was like people were being reformed. Wanakaa tu wakiwa watu wazuri, wanafundishwa tu kuwa watu wazuri, watu walio na tabia nzuri. Lakini wewe na mimi utakubaliana na mimi ya kwamba siku ya leo sio tabia nzuri Mungu anayotaka. Na sisemi ya kwamba tukatende dhambi, hapana. Yeye anajawa na huruma. Okay? Kile anataka ni moyo ambao utakayopokea huruma zake. Anabadilisha hiyo moyo. We can see that in Ezekiel chapter number 36 verse 26 and 27. Inasema hivi, I will give you a new heart. Hallelujah. Asante Bwana. A new heart. And he put a new spirit. I want you to look at that spirit. Is a small s. Yaani, sasa hapa ndio tunapata the baptism of the Holy Spirit in the Old Testament. That spirit is the spirit of a man. Roho yako sasa. Unajua baptism is the dying of a person and the living of a person. Hiyo ndio tunaita baptismo. Unakufa na kufufuka. Now, when God is putting a new spirit with a small s, okay, within you, and he says, I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. Yaani atachukua moyo mgumu kutoka kwako na kukupatia moyo mwororo kama nyama. Moyo hii, this is it's somehow proverbial, ambapo anasema ya kwamba uelewe ya kwamba moyo ulio kama mawe ni moyo ambao hauwezi badilika. Halo, moyo usio badilika, moyo mgumu. Na ataweka moyo mwororo. Kwa sababu gani? Sababu anataka amri zake, sheria yake, uwezo wake ukae ndani yako, na huwezi kaa mahali ambapo kuna moyo mgumu. Kwa hivyo ataondoa hiyo kwa Roho Mtakatifu, ataiondoa, ataondoa hata roho wako, ataubatiza. Okay?
Maana ule roho unaona pale is the spirit of a man. He will create a new spirit. Okay? Na kuondoa moyo mgumu kama wa mawe. Na hapo ndio inapofika huwa ninasema ya kwamba how do I respond when I hear the word of God when he's commanding me to do something? How do I respond? Do I have a hard heart? Unaambiwa omba. Sema na hii maombi ya saa zote, moyo mgumu. Mara nyingi ukijipata ya kwamba unaambiwa na Mungu ufanye kitu ama uache kitu na hauachi ama haufanyi kile anakuambia ufanye, it is because you have not allowed the Holy Spirit to take control over your life. But once you allow the Holy Spirit to take control of your life, when God tells you turn left, you turn left. If he tells you turn right, umuulizagi kwa nini basi uliniambia niende left kwanza? No, you just obey. A heart of the flesh, verse 27. And I will pour my spirit with a capital S. I will put my spirit. Now, when he puts that spirit, the Holy Spirit, within you and cause you to walk in my statutes. In other words, nobody, you will not need a teacher to tell you that this is right and this is wrong. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu, hata anapotenda dhambi, wajameni, anaambiwagwa. Anaambiwagwa. Anaonywa. Mtu aliye na Roho wa Mungu anaonywa. Hata akitenda dhambi anatendaga akiwa anaonywa. Huwezi niambia kwamba hauonywi, because the statutes will the Spirit of God makes us walk in the statutes of God. And you will keep my judgments and do them. You will keep my judgments. Maamuzi yangu utayaweka na kuyafanya. Now they are the judgments of God. Ambapo watu wanasema ya kwamba, you see, there is no judgment without law. Nataka uelewe hivyo. Kitu cha kwanza, there is no judgment without law. Na nikawaambia kwamba kama tuliwekwa huru katika sheria, lakini tumeshikwa na sheria ya Kristo ya kutii. Ni nini tunatii kama sio sheria ya Kristo? Ni nini tunatii kama sio kwenda kuhubiri Injili kama vile ambavyo anatuambia go ye and preach? Ni nini tunatii wakati anatuambia do this, pray, this you ought to do? Ni nini hicho ambacho tunatii? Upendo, kupendana mmoja na mwingine. It's also law. Those are the judgments of God. We need to keep them and do them. When you talk about keeping, is observing. You observe them. Una observe. You observe by action and thinking about them. Unajiuliza, hey, sasa hapa mimi ninadhihirisha upendo kwa wapendwa? Ninadhihirisha, do I love? Do I love people? Hata sasa wakati mwingine unafanya leo, I want to do an action of love. Nataka tu kudhihirisha kitu ya upendo. Either nimpatie mtu tu kitu, ama niende tu nimuombee, nipige magoti, sina kitu ya kumpatia, nipige magoti, nimuombee kwa jina. Just to put myself right by keeping the judgments of my God. Because the Spirit of God, that's the work of the Holy Spirit, and it was promised in the Old Testament. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgments and do them. Praise the Lord. That is an internal promise of eternal, internal transformation, where God promises to take away the stone of heart. That's the stony heart. May the Lord accomplish that in the life of every believer. May He take that stony heart out of every believer. May He pour His Spirit upon every believer, ya kwamba kila mtu anaweza kutii neno la Mungu. Kila mtu anaweza kufanya vile ambavyo tunavyoagizwa katika neno la Mungu. Praise the Lord. And He also promises to put His Spirit within His people, causing them to walk in His statutes and to obey His judgments. Now, the same Spirit Was given as a promise on the Messiah in Isaiah chapter number 11, verse 1 to 5, so that we may understand this promise that was given in the Old Testament. And now we are in the New Testament and we claim to be filled of the Holy Spirit. Does he manifest within us? Kwa sababu tutaona vile yeye humanifest. Now, Isaiah chapter number 11, verse 1 to 5, it says, "There shall come forth a rod from the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots." Hapo Biblia inaongea kuhusu the Messiah, the coming Messiah, the Christ, the anointed one, the Savior. His name is Yeshua, Jesus, Jesus is his name. A branch shall grow out of his roots. Verse 2, the Spirit of the Lord, with a capital S, the Holy Spirit, shall rest upon him. Number one, he'll be the spirit of wisdom. Hello? The spirit of wisdom. Because he will speak wisdom. He will speak wisdom. He will walk in wisdom. He will judge everything by wisdom. Roho wa Mungu sio mjinga. Na kwa sababu jana nikasema kwa Bible, kwa lunch hour meeting ya kwamba ukipata quality kwa mfano ya kunyenyekea, mtu ambaye ni mnyenyekevu, a believer ambaye you are so humble. Sometimes people may mistake you and see as if you are a fool, but you are not. You are wise. Praise the Lord. Wewe ni una wisdom, una hekima. He will be the spirit of wisdom and understanding. Mtu ambaye ako na ufahamu. Huyo Roho wa Mungu ambaye aliahidiwa in the Old Testament atakapokuja kwetu atatupatia hekima na ufahamu. Tumejaa ufahamu. Sisi sio watu wa kuyumbayumbishwa. Na ukipata ya kwamba unayumbayumbishwa by every doctrine na chochote kile, angalia kabisa, angalia whether you are filled of the Holy Spirit, whether the Spirit of God is working in you, whether you have the right spirit with you, ama wewe tu ni mtu wa kutembea tu na kiupepo, kiuvumi. Unajua kuna watu wanaendaga na uvumi. Naambiwa ni pande hii, miujiza iko pande hii. Kaka kaka, mnakimbia pande hiyo. Miujiza ikiisha pande hiyo, nasikia iko pande hii, huku ndio kuko na prophet wa nguvu. Mnaenda kwa prophet wa nguvu. Na mnasikia wacheni hiyo, kuna mwingine anasoma mikono. Twende huko. Anasoma mikono. Wacha hiyo. Kuna mwingine anauza kifagio. Hiyo kifagio ukipata, shida zote zina tunakimbia huko. The Spirit of God will give you wisdom and understanding. Unajua ya kwamba your miracle should get you where you are. He is an omnipresent God. He is everywhere. By then nilikuwa najaribu kuangalia miujiza ya siku hizi. Unapata mtu ako na plaster, anaambiwa kwamba ameponywa, lakini maasha ndio wanatoa hiyo plaster. Nakumbuka miujiza niliona 1979. The heavens were thundering, na hiyo plaster ilikuwa inapasuka. Hakuna mtu alikuwa anaifungua. Hakuna. Niliona kiwete akiponywa in those times, by the times of Margaret Wangari, T.L. Osborn in 1979. Nikaona kiwete, chuma zinakatika. Because when God answers, where there are metal bars, kama zile za zinavunjika. Kwani zile gates za Paulo na Sila, kuna mtu alienda kufungua? Kuna Asha alienda kufungua hizo? Hata malaika hakufungua, alizikata. That is the God that we want to see in our days. Mungu ambaye akipata kiwete kimefungwa chuma, anapasua hizo chuma yeye mwenyewe, sio maasha. Kama ni plasta inagongwa na umeme inaruka kule. That's what we want to see.
The Spirit will give us wisdom and understanding. The spirit of counsel and might. Mshauri. Anakushauri, anakuambia hiyo njia sio, haifai. Unakaa namna hii. Na mimi huwa wakati mwingine mtu akija kuniuliza, "Pastor, niko na swali, mimi niko na mambo inanisumbua, ni mambo mawili. Ninaona hivi na ninaona hivi." Naulizaga mtu, wewe unaona namna gani? Ndio kwanza nijue kama you have the spirit of the right counsel. Na mara nyingi mtu, wale watu ambao wako na roho wa Mungu anakuambia the right thing. Nakwambia mimi naonelea hivi. Naambia okay, fuata hiyo. Praise the Lord. Leo nilikuwa na kijana mmoja akaniambia, "Pastor, nashindwa. Sasa nasikia nina call ya ministry. Nataka tena, ninataka kwenda masomo. Nitafanya namna gani?" Nikamuuliza, wewe unataka namna gani? Akaniambia, mimi naona masomo. Nikamwambia ndio. That is the right counsel. Masomo. Because your calling is also katika masomo. Praise the Lord. Right? The spirit of counsel and might. When he moves, he moves with power. Yeah? Mighty men and women of the Lord. Mtu asikwambia I'm the only mightiest. Hata wewe ni mightiest. Praise the Lord. Choice. A mighty sister of the Lord. Of a mighty God. Praise the Lord. You have a mighty God. Yeah? So the Spirit of God in you will be the spirit of counsel and might, the spirit of knowledge. Sasa ufahamu. Ufahamu. Unafahamu, una ufahamu ambao sio wa kawaida. Unafahamu mambo. Mambo ya kiungu, mambo ya rohoni. And again, the spirit of the fear of the Lord. Unamcha Mwenyezi Mungu. Unakuwa ndani yako kuna ile hali, that quality of fear in the Lord. That's the spirit of God. Okay. Verse 3 continues to say, his delight is in the fear of the Lord, and he shall not judge by the sight of his eyes. Na hivyo ndivyo tulivyo. Huwezi ukamhukumu mtu ati kwa sababu ya vile unamuona. Unaangalia tabia, unaangalia maneno, unasikiza. Hata saa zingine unasikiza kama Roho wa Mungu anakuelekeza. And especially to the young people when they are getting married, eh? Ni vizuri sana unasikiza ni nani huyu. Unasikiza Roho wako anakuelekeza namna gani. Kwa sababu inabidi akuongoze ufanye maamuzi, sio kwa sababu ya macho. Watu naambia vijana ya kwamba sio macho. Ukiongozwa na macho saa zingine unaweza decide vibaya. Ongozwa na Roho wa Mungu ndani ya moyo wako. Unaokoka, unajazwa na Roho Mtakatifu, unaombea your future family. His delight is in the fear of the Lord, and he shall not judge by the sight of his eyes, nor decide by the hearing of his ears. Kwa sababu tu amesikia tu anajudge kulingana na kile ambacho amesikia. Ingine ukisikia, ingine unasikia ni ya kukuvunja moyo. Unasikia watu wanasema, hey, na hii maombi unaombaga kwa Mungu anakusikiaga kweli? Tangu uanze kuomba alikusikia lini? Mbona haja kujibu? But the Spirit of God in us helps us not to judge as according to what we hear. Praise the Lord. Now, bado tunaangalia, we are still in the Old Testament, ya kwamba aliahidiwa. Ndio sasa tujue akija kwetu anakujaga namna gani, ambapo tunasema is the baptism of the Holy Spirit. But with righteousness he shall judge the poor, the needy. He shall judge the poor and decide with equity for the meek of the earth. Yeye hatakuwa na ubaguzi. Yeye kama ni umaskini wa kiroho Atawajaji hivyo tu. Okay? Atawaelekeza. You see, when judgment is given, ni mwelekezo. Jaji ukisikia ameamua hivi, anapeana mwelekeo. Okay? Hii judgment inaweza kuwa ni mwelekeo, inaweza kuwa ni maamuzi, anaamulia wale ambao ni wanyonge, anawaamulia in righteousness. Nikasema ya kwamba righteousness ni haki. Anajua haki ya mnyonge. Anajua haki ya yule mtu ambaye ana mashida. Na anapofanya waamuzi, anaamua pasipo kubagua. He shall strike the earth with the rod of his mouth. With the rod of his mouth, that is his word. Neno lake ndilo litakalo tawala ulimwengu huu. Neno la kutoka kwa kinywa chake. And with the breath of his lips he shall slay the wicked. Kwa maneno ya kinywa ya midomo yake atamaliza wale ambao ni waovu, maadui wa neno la Mungu. Vinywa vyetu ni vya kutumika kwa Roho wa Bwana. When we declare and decree, things should happen. And especially where there is wickedness, unakataa uovu. Kama sasa tunastahili kukataa uovu kwa sababu imedhihirishwa. I thank God that we have prophets among us, people who dream and see visions. Imedhihirishwa ya kwamba majaji kwa kesi yetu anaelekea kuhongwa. Sasa hongo ni wale ambao wanaoamini pesa, wanabeba pesa kama Mungu wao. Okay? Na wanaamini ya kwamba pesa inaweza ikawasaidia. But we can decree and declare with our own lips in the power of the Holy Spirit that the wicked forces will not prevail against our case. In Jesus' name. Inakuwa ni hivyo. Because that's the work of the Holy Spirit in us. Yeah? To slay the wicked. Righteousness shall be the belt of his loins, and faithfulness the belt of his waist. Now, when you talk about loins, loins ni sehemu ya mbavu kutoka huku mpaka kwa kiuno. Okay? Kwa hivyo ni nyuma. When you talk about the waist, kibibilia ni pande hii ya mbele. Tunaambiwa kwamba ukiangalia mtu kwa mfano tuseme ya kwamba I carry the Holy Spirit within me. When you look at me, nikiwa mbele yako, hakuna kitu ambacho unaona kibaya. You see righteousness. Ninapoenda kukutana na wewe, you see faithfulness, uaminifu. Nikimwangalia huyo dada naona huyu dada ni dada mwaminifu. Anapoondoka ninaona haki, mtu ambaye anaongozwa na haki. Praise the Lord. We will be surrounded by righteousness and faithfulness. Then, if you go to the same book, Isaiah 42 and verse 1, inasema, "Behold, my servant whom I uphold, my elect one," that is Jesus Christ, "in whom my soul delights. I have put my spirit upon him." That is the Holy Spirit. "He will bring forth justice to the Gentiles." Na hapo ndio sasa tumeokokea. Maana alileta haki kwa mataifa. That's the work of the Holy Spirit. Isaiah prophesies that the Spirit of the Lord will rest upon the future Messiah, providing wisdom, understanding, counsel, and strength, and bring forth justice to the Gentiles. Hiyo ni kitu ambacho, hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. It was said, he will come and for to do renewal of creation. Na hapa ndio tunasikia Paulo anasema ya kwamba if you believe in Christ, you are no longer the old one. Behold, you are a new creature. In Isaiah chapter number 44 and verse 3, inasema kitu hapa. Inasema, now I want you to see that he has also repeated in the prophets, the word pour imerudiwa tena. For I will pour water upon who is thirsty.
Upon who is thirsty. Now, the quality of receiving or of being baptized with the Holy Spirit, who was promised from the old covenant, is being thirsty for him. Kuwa na kiu, kuwa na kiu. Unatamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Unatamani ujazo, unatamani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. For I will pour water on him who is thirsty and floods on the dry ground. Hii sio ardhi ile ya kawaida. Ni wewe sasa, you are the earth. You are the ground that God, the prophetic word is speaking about. You are the ground. Anasema when you are dry, when you allow yourself to be dry, you will pour floods. Haitakuwa na kipimo. Unajua flood haikuwagi na kipimo. Inavamia. Imagine Roho wa Mungu akikuvamia, akujaze. Wow. Akujaze. Hata hautahitaji mhubiri akusukume ndio uanguke. Utajipata umepiga magoti chini, utajipata tu umelala kwa sakafu bila kuumia. Hello Joyce, utajipata hivyo tu. Unaona hata kasimiti ni kagodoro kazuri sana kakulala. Unasikia tu ukiwa vizuri mahali pale. Mpaka unasikia tu kukaa hapo. Akija, he come like a flood. I will pour my spirit on your descendants and my blessing on your offspring. That's the promise of the Holy Spirit from the Old Testament. It is about pouring without measure. Ni mwingi kabisa bila kipimo. Now, if we do a contrast of the Old Testament, what happened, the promise of the Old Testament to the New Testament, we can see the Holy Spirit came upon specific individuals or at specific times and for a purpose. Judges, prophets, kings, for specific tasks or empowerment. The promised new covenant spirit was for permanent. Anakuja hapa permanently. Internal indwelling for all God's people. Anaishi ndani ya wale watu ambao ni wa Mungu. This prophecy was fulfilled at Pentecost in Acts chapter number 2, verse 1 and 4, marking the beginning of the age of the Spirit. Now we are living in that age ambapo Roho wa Mungu ndiye anayetawala. Acts chapter number 2, verse 1 to 4 inasema, when the day of Pentecost had fully come. Had fully come. Kwa nini fully come? Kwa sababu it was at God's time. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Verse 2. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Verse 3. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. Kwa nini each of them? Kwa sababu kila mtu anagawiwa. Okay? Roho akija juu yako, pengine wewe utakuwa mtu wa maono, pengine wewe ni mtu wa ndoto, wewe utakuwa na vipawa. Tutakuja kuangalia hata Roho wa Mungu vile ambavyo ukishabatizwa anapeana vipawa mbalimbali. Kila mtu anagawiwa yake, measure yake. That's why I cannot do like you and you cannot do like me. Nashangaaga na treasurer wetu vile mahesabu anafanya, ile stress anapata katika hiyo mahesabu. Namwambiaga hii kazi mimi sitaki, hii siwezi. Anakuja hapo na mavitabu vimejaa mahesabu, ameandika 2 3 4 5 6 0 0 nini Kenya shilling. Namwambia hii vitu naiangaliaga aridhike tu, lakini namwambia chukua basi, nimeona. Praise the Lord. Kwa sababu hiyo sio kazi yangu, lakini nataka niridhike.
Nataka niridhike naye aridhike. Kila mtu anapewa yake. Mimi nikija hapa mara moja napataka chairman wa development. Ako pale kwa development. Na wacheni niwaambie, development ikikosa kwa hii kanisa anasumbukaga moyo. Anasumbukaga moyo. Anasumbuka, niulize mimi nitakwambia. Huyo mzee husumbuka moyo. Ni kwa sababu hiyo ndio amewekwa. Haijalishi mesha, lakini imewekwa. Mimi nikija tu, huyo ameingia hapo, huyo anaingia hapo, mimi naingia kwa vitabu, naenda kuangalia maneno, naenda kupanga kazi ya Mungu, naanza kuwaza na mambo kama hayo. Na wewe mwingine akiambiwa afanye hivyo atasema kushinda hapo peke, Na ninakaaga hapo mpaka saa zingine naambia wale tuko nao, nasikia miguu inaumia, ni baridi. Nimekaa hapo mpaka baridi imeniingia, wacha nikimbie kule nje niotaote jua. Kila mtu, then they appeared to them divided tongues. That was a sign of the Holy Spirit dividing himself among the people with different giftings and began to speak with other tongues. As the Spirit, now look at that S, capital S, it is the third personality of God, and the Spirit, as the Spirit gave them utterance. Roho wa Mungu ndiye aliyewasaidia kuongea na wakaongea. So tutaendelea kuona kuhusu the baptism of the Holy Spirit. Sasa tumeelewa ya kwamba alikuwa promised from the old covenant. Tangu mwanzo alikuwa ameahidiwa, na tutaendelea kujua zaidi. Now we have done part 1, we shall do part 2, and we shall see about the baptism of the Holy Spirit, which is a foundational Christian teaching. The baptism of the Holy Spirit. God bless you. Tumefikisha hapo na Bwana wabariki. Wacheni Roho wa Bwana atawale maisha yetu. Wacheni Roho wa Bwana apate nafasi katika maisha yetu, maana yeye ndiye mwongozo wetu. Yeye ndiye chochote tunachohitaji, nguvu ya Mungu itendao kazi miongoni mwetu, ili atusaidie kumtumikia Mungu katika utakatifu, katika hekima na katika kumfahamu Mungu. In Jesus' name. And somebody say amen. Can somebody say a bigger amen? In Jesus' name. Amen, amen, amen. We can stand on our feet.